Hiyo inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Media na kama kawas kila siku za wiki tupo ndani kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zinakuinspire. Na leo hii tuko hapa ndani ya The Goose Malindi kwenye event ambayo ni amazing sana. Event inajiita Pick a Boo. Yaani ni pick pop pop and find your match. Ni event ambayo unasikia sikia find your match. Ni event ya kimahaba mahaba hivi, kimapenzi mapenzi hivi, lakini sisi hatujui zaidi. Nina waandalizi na pia wao watakuwa na host. Watakuwa wanatuelezea tunatarajia nini na hii Pick a Boo ndo nini. Mambo inakuwaje?
Poa sana. Niko fiti, sijui wewe.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Brenda Dama, host wa Nyuzi, Nyuzi Nyuzi. Unajua watu wengi wanadhani ni news.
News.
Ni news.
Yaani uzi, uzi wingi wa uzi ni nyuzi.
Na ni nyuzi. Ni nyuzi.
Nyuzi_KE. Nyuzi kwa nini? Kwa sababu nyuzi tumelinganisha maisha ikiwa na vitu mingi kama uzi. Sasa finances, relationships, health, habari, finance bill,
Finance bill.
Maandamano.
maandamano. Yani sasa tumesema maisha ni nyuzi. So pale kwa nyuzi tunaongelea about relationships, vitu hivyo. Lakini sasa leo Nyuzi has given birth to a new baby called Pick a Boo, ambao ni segment kwa Nyuzi channel pale YouTube.
So it's a new baby.
It's a new baby, it's a segment but under Nyuzi.
Yeah, but under nyuzi.
So we are saying it's Pick a Boo powered by Nyuzi. Ehe.
Mambo.
Fiti.
Naitwa nani?
Mary Kadede lakini wananiita MK.
MK.
Yeah.
Maandamano Kenya ama?
Ah! Gen Z tumekataa.
Ene
Wengine wanasema mekanika.
Gen Z tumekataa. Gen Z tumekataa.
Ati mekanika.
mekanika.
Gen Z tumekataa. MK ni Mary Kadede. Hiyo ni brand. Hiyo ni brand.
Ni kubwa.
Asante.
Expensive brand. Nafurahia by the way kuwaona hapa leo and ni show ambayo tumekuwa tukitarajia sana kuiona. Tumekuwa tuko eager sana. Watu tunaona watu wanakuja very eager, wanataka kujua nini. So leo watu expect nini?
To expect leo watu wa have fun, and in the process of having fun watu wapate wapenzi kama hawana wapenzi. That's the main aim. Kwa sababu hii news in general we are promoting love, relationship, then zita lead to marriage, man and woman. Yeah, specific.
You have to underline.
Man and woman.
Man and woman.
Yeah.
Oh, si ile man to man, ni man and a woman.
Ah, yes, tulikataa kwa Biblia.
So event inafanyika leo, umesema ni newborn baby ambao ni imeanza saizi.
Baby.
Labda ni kitu ambacho kinafanyika leo tu ama kitakuwa kinafanyika labda baada ya muda muda?
Yaani hichi kitu haya.
Tuna hope kwamba ukiwa na mtoto una hope kwamba siku moja ataanza kutembea, ataanza kukimbia, ataanza kujisimamia mpaka aende shule, mpaka aje kuwa independent.
Aende shule.
So tuna hope kuendelea. Ehe, so si kitu tunafanya tu kwa leo, tunaomba Mungu kwamba tutaendelea kukifanya.
Aluta, aluta.
Wakikipokelea tutaendelea kukifanya.
Yeah.
Okay. It's a new baby show ambao umeileta. Unasema it's a new baby. Alafu hoi Malindi.
Malindi is home. Malindi is home. Unajua sisi ni Coastarians.
Yeah, we are watu wa Kilifi to be specific.
Mimi ni mtu wa Kilifi County.
Specifically.
Yeah.
Kilifi County. Mimi ni mkazi, mimi nilizaliwa huku Malindi. Sasa tukasema show wacha ianze nyumbani. Unaona opportunities kwa sababu hii show it's not just about finding love. Kutakuwa na local talent ambazo tutakuwa tuna showcase.
We promote local talent.
So we want to promote local talent na tukikuja kwa kaunti yenu tutataka kuona zile talents mpya. So kama tumekuja leo tumejaza hall hivi, next time tutataka hall kubwa ndio wale wasanii wapate kupata eyeballs, unaona, waonyeshe talents zao, unaona, to support each other hizo local talent.
Kuonyesha talent zao. Yeah.
So ni hivyo.
Napenda hiyo. So umesema kando na kutafuta match lakini pia mna promote talent, mnajaribu kukuza pia talent za ile county mnaenda. So labda kwa maongezi yenu kuna fununu labda kaunti ya pili ni gani ama bado tuwafuatilie?
Kwa sasa tutawaambia wacha tu waendelee sasa watu follow pale nyuzi_ke kwa sababu all the nini zinaitwa nini updates zote kama tunakuja kwa county next to you tutawaambia.
Acha tuiweke hivyo. Subscribe.
So baada ya kusubscribe.
Ehe.
Okay, mimi nataka kila laheri, najua mna mambo mengi sana leo, lakini pia najua kuna maswali mengi sana. Naona videographer wangu anauliza labda mmesema nyinyi ndio mnasaidia kutafuta mamachi.
Ah!
Sasa nyinyi vipi? Tuachane na nyinyi.
Waje show wajue, waje show, waje show.
Wajione. We can't, we don't want to preempt.
You come to the show, you'll find out kama tuko vipi vipi.
We don't want to preempt. Kujeni.
So mimi nikitaka kujua sasa hivi
Ama wakisubscribe kule Nyuzi by now
watajua.
Watajionea.
wanajua, wale mafans wetu wanajua hali zikoje. Ehe.
Okay, by the nataka kila laheri, najua mna mipango nyingi sana, so all the best na hongereni sana by the way kama kuna hii idea. Ni idea kubwa sana na tunafurahi pia kuwa mmoja wapo pia wa partner.
Ndio, tunashukuru kwamba Shampuz Media you are a partner, tuko na
So asanteni sana.
Partner, yeah.
Lulu FM as a partner, tuko na Kaya Radio as a partner, na pia tunaita watu wengine wenye wangependa kupartner na sisi, you can reach out to us kwa sababu you know we are not an island, you are not an island.
Kaya.
Shampuz hawezi fanya vitu peke yake, so wale washikadau ama partners wakikuwa wengi the better.
Yeah.
The bigger the better, the merrier.
The bigger the better. Yani pick, pop and find a match. So thank you so much and have fun.
Aya, you too. I hope you enjoy the show today.
Of course.
Na kama una mpenzi pia make your way.
Shapata.
Ah!
Muona, hebu nitetee basi, nikija kwa show mnitetee.
Sawa basi,
Kabisa.
Ni ule basi mupigilie kabisa.
tupige.
Isipo.
Lakini pia ujiongelee, kwani lakini tuchoche.
Nitajiongelea, lakini na nyinyi mnamuonyesha Shampuzy ndio.
Shampuzi ndo mpango mzima.
Ndio yule Shampuzy ndio mpango mzima.
So thank you guys.
Haya, asante.
Sawa, thank you so much for having us on your show.
Thank you. Bana, amazing conversation na one of an amazing team, wale ambao watakuwa wanahakikisha kwamba show ya Peekaboo inakuwa ni ya kuburudisha sana. By the ni show ambayo ni ya kwanza ndo imeanzishwa saizi hapa Kilifi, hapa Malindi, na leo hii ni siku ambayo bana, kama una mpenzi bana, unakuja hapa alafu unajipatia mshikaji wa kwako, unapata mtoto mzuri, unapata jamaa fresh, ji baba fresh, alafu kila kitu kinakwenda poa. Ama vipi bana? Ni Dagus Malindi. Bana, zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Thank you so much, one of an amazing G. Bana, Mr. Reese ambaye yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba sauti na picha inakufikia. Kama kawa, mimi naitwa Shaban Francis na leo hii bana, lazima tutafute wapoa. Bana, tuko ndani ya Peekaboo.